So mkiona serikali, mkiona DCC hapa akisimama akiwaonyesha kutoka chini mpaka juu, hao ni Wakenya. Wamesoma, wamepata kazi. Police has worked and gotten jobs. People ambao wanawajengea nyumba ni Wakenya. But population imekuwa kubwa, absorption iko slow, lakini hatuwezi kuleta absorption kwa sababu tunageuza serikali. Mimi ninaona kama kuna kitu ambayo inafanya kazi, tuendelee nayo, kwa sababu ukileta mwingine ambao hatataka kufanya hiyo kazi ya mwenzako ule alitoka, tutakuwa na shida. I want to see William Samoei Ruto come back in two term. Huh? I want him to come back as two term. The other reason I want William Samoei Ruto to come back is because I want him to finish the housing agenda. Alafu baadaye tupate deputy ambao ataendesha hiyo hiyo kazi. Wale ambao wanasema tuachane na hiyo, tuachane na hiyo, no, we will go back. Sisi wote tunajua, tumeona saa ile kuna mvua, manyumba zinaenda. Hii Nairobi Dam lazima tufanye kazi haraka, kwa sababu kila saa ikinyesha, mimi ninaomba isijai ipasuke iue watu. So we need to repair it, we need to refurbish it, and we need to make sure that it's not an eyesore. Kuna kazi, na hiyo kazi yote with Nairobi River Regeneration, hiyo ma sewer plans ambao rais ako nayo, tafadhali tusiende nyuma, twende mbele. Ule ambao ametuanzia hiyo kazi mzuri aendelee na kazi yake, si ndio? Ha? So sisi kama wa ODM tunamsupport. Tutakuwa na vurugu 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 hivi hivi kwa sababu lazima tuheshimiane, lakini all said and done, President William Samoei Ruto, hata baba alisema huyo amefanya kazi vizuri, wamekaa pamoja. Baba ameenda, sisi wa ODM tunasema tunasimama na yeye, tunalinda ground. Wale ambao wanalinda wananchi tunawaambia unaweza kulinda wananchi, lakini huwezi kuwalinda kwa hewa. Unalinda wananchi wapi? Kwa ground. Wananchi wanalindwa wapi? Kwa ground. Sasa wewe ukisema unalinda wananchi, unawalinda kwa hewa. Sisi tunawalinda kwa ground, kwa sababu wananchi wa ground ni wananchi ambao sisi sote tunafaa kuwalinda. So tunataka kumwambia wale ambao wako na linda ground, ambao wanasema tukifika elections tutabaki nje kwa polling centers, kuna sheria. Tutavamia State House. State House rais amefungua, kila mtu anaenda State House. Hata juzi nimesema hata wale ambao mnawaita wa goons, wengine wamefika State House, wamekuwa rehabilitated, wakapata projects, ni wa Kenya. Tuangalie vile tunaweza kukaa pamoja kwa amani. Mimi nimeona watoto wadogo wadogo wakikimbizana na magari za waheshimiwa. Kesho tutawaita goons, lakini ni Wakenya ambao hawakuwa na nafasi ya kwenda shule wakapanda wapi nini. Alafu mumeona Gaucho pia amekuwa board member, tunasema sawa. Ha? Hata goons ukimrekebisha akiwa che anajua shida za mtaa.